Kwa right time, yani kwa muda ambao ni sahihi. Sio kwamba Mungu alimsahau Nuhu akiwa ndani ya safina, isipokuwa ule ndio ulikuwa ni muda sahihi wa Mungu kumtoa Nuhu kwenye safina. Jamani, Bwana apewe sifa. Mungu hamsahau Nuhu. Najua naongea na wewe ulioko hapa. Yaani ukiona kwa juma la wakili, unaona ongea mambo ya biashara pia. Yaani ukiona biashara yako haichanganyi haina maana ya kwamba Mungu amekusahau. Ukiona ya kwamba familia yako mambo fulani haiendi sawa haina maana Mungu amekusahau. Ukiona uchumi wako unayumbayumba haina maana Mungu amekusahau. Isipokuwa Mungu yuko pamoja na, isipokuwa kuna muda wake ambao ni rasmi wa kuinua biashara yako. Jamani, haleluya. Unajua moja ya sehemu ambazo watu mara nyingi nimeiona hii sijui ikoje, na hata mimi nishawahi kutumia SMS mzee wangu mzee Kidogo, nikatumiwa SMS. Hiyo ni SMS pia ya kutengeneza zile ambazo tunafuatilia kila wakati. Mtu mmoja akatumia SMS akaniambia eti huyo mtu, yaani anasema mtu mmoja alikutana na Mungu, alipokutana na Mungu akamwambia Mungu, kwa lugha rahisi akamkumbushia Mungu dhambi alizotubu. Yaani dhambi niliyofanya jana nikatubu. Leo nikutana na Mungu sema, Mungu ni wewe. Jana niliiba sijui inakuwaje hapa. Eti Mungu akamjua kumwambia, jana uliiba. Mbona mimi sikumbuki kama jana uliiba? Sema Mungu jana niliiba. Sema hiyo mimi sikumbuki, nilishasahau hayo. Yaani kama vile anasema ile kitabu cha Isaya sura ya 23, 43 aya 23. Mungu anaposema ya kwamba dhambi anasamehe alafu anazisahau, hazikumbuki tena. Ndipo inakuwa ya kwamba kumbe hii maana Mungu hakumbuki tena dhambi haimaanishi ya kwamba anazisahau, isipokuwa anachomaanisha ni kwamba kwenye hizo dhambi ambazo ulikuwa nazo ukaenda mbele za Mungu ukaomba ukaamini kwamba Mungu amekusamehe, sio kwamba zinafutika kwenye ubongo wake, ila maana ni moja, hauna hatia kuna dhambi ambazo ulitubu. Jamani, Bwana apewe sifa. Yaani hatia haiko juu yako. Kwa maana hizi hauwezi ukahukumiwa kwa dhambi hizo ambazo umezifanya alafu ukazitubu. Moja ya sehemu ambayo ilikuwa ni chungu, sidhani kama ilikuwa ni kawaida, ni kwenye safina. Ni ukweli Biblia inasema ya kwamba ukisoma na tunasema ya kwamba Nuhu alikuwa ndani ya safina, yaani maisha yalikuwa wewe, yaani inaelea wewe. Soma vizuri Biblia na historia. Ilikuwa inaelea sawa, lakini ile sehemu ilikuwa sio rafiki sana. Yaani kama mwanadamu apenda huko na punda na tumbili na nyani na paka na kobe, wote wamo ndani. Hata mara Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na ghorofa tatu. Hivi nyie wapenzi wa Bwana mlioko hapa, unadhani ya kwamba Nuhu akiwa ndani ya safina harufu ya kinyesi cha paka ilibadilika? Kawaida tu. Kuna sijui kuna mhitaji, lakini kwa lugha ya kwetu tunamfahamu kabisa, mimi sitataja sasa hiyo lugha. Kuna mnyama fulani wa porini, yaani akinyuka kinyesi hapa, aliyeko hapo, aliyeko karibu na barabara hapo, anapigwa katikati. Na hao wanyama wote walikuwa ndani ya safina. Ila kuna wakati mmoja Mungu, mbona bado sasa ni ukweli ya kwamba yuko ndani ya safina, lakini hali ya mazingira bado ni magumu. Ndipo Mungu akaniambia, kuna wakati katika maisha tunapitia sehemu fulani ambazo ni ngumu, lakini mara nyingi Mungu anatupitisha hapo. Jambo la kwanza kwa ajili ya kutengeneza tabia zetu, na wakati mwingine kwa ajili ya wokovu wetu. Jamani, haleluya. Yaani sikia anaongea kwa wanafunzi waliomba. Yaani kuna mwanafunzi ambaye hawezi kuomba mpaka apate Kiswahili. Unajua Kiswahili ni lugha ya taifa. Sasa mpaka mtihani wa Kiswahili apate 20 ya 100. Anasema 20 ya 100 kweli? Lugha ya taifa baba, hapana. Niko nasikia nakwambia nini sababu nakwambia Bwana sasa mimi na kufunga na kuomba. Kumuita Bwana. Yaani amepitia hiyo kipindi kigumu cha kupata 20 ya 100 pasi kabisa ili ya Mungu asema huyu nisipomnyuka 20 ya 100 huyu hawezi kuomba huyu. Yaani kuna mtu fulani yani ili aombe lazima amke asubuhi, akiamka asubuhi asikie mguu hauendi, alafu alilala vizuri tu, akikuta mguu hauendi, kichwa ni kizito, sema Yehova, Yehova, Yehova. Baba, hii sio ya kawaida, nakemea na kuvunja madhabahu ipi unayoiona madhabahu wewe.
Jioni ile ukiwa na mechi ya nani inaitwaje ile? Jamani, sitaki tu haraka haraka tu hapa Simba na Yanga wakiwa wanacheza hapo, ibada ya jioni ya maombi, yaani iwe mechi inaanza saa 2:30, alafu ibada kawaida ya familia ni saa mbili mbili hapo na robo robo. Sasa mambo ni yani ni shortcut. Na ombi linatolewa maelekezo, ombi fupi. Lesoni kama hii ambayo tunazungumza hapa habari za mnyama, na tunasikia jamani, ni vitu ambavyo vinavyoeleweka sana. Unajua Mungu amejifunua sana. Haya mambo yanaeleweka sana mama, haya mambo mimi nadhani tu Mungu tu atusaidie na Roho Mtakatifu. Unajua hatuwezi tukaelewa pasipo uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akae pamoja nasi, na akimaliza hapo anamwangalia mtoto wa mwisho yule ambaye si unajua jamaa mambo yao marefu eh. Baba, ulinde tunapolala, tunapoamka, kwa jina la Yesu, amina. Mzee angalia, anasema huyu ndiye ambaye atatupatia ombi ambalo msore. Angalia anasema jamani, maombi ya watoto nasikiwa. Sasa Frederick, tunaomba utupatie ombi la usiku tunapoenda. Jamani, sentensi mbili. Ajenda sio kwamba kweli anasikiwa, anataka awahi mpira. Kuna wale wataalamu wale usingizi anaunyuka wa kutosha, alafu anaamka masaa yakiwa yameenda, yaani anapiga mswaki. Baba Mungu, asante sana jina. Tembea na uso. Anavaa nguo. Mtakatifu. Roho yangu sasa. Anatembea barabarani, wewe sikia, yaani maombi ya kuomba ukiwa unapiga mswaki ni maombi kwa yenyewe. Maombi ya kuomba ukiwa unaoga ni maombi kwa yenyewe. Maombi ya kuomba ukiwa unatembea ni maombi kwa yenyewe. Ila maombi yaliyopangiliwa ni ya muhimu kwenye familia zetu. Jamani, Bwana apewe sifa. Jamani, haleluya. Sasa mtu wa design hiyo, siku moja, jamani, natoa tu mfano. Siku moja amke asubuhi aone mtoto amenyolewa nywele hapa kipara. Nakwambia hata mchungaji aliyeondoka hapa mwaka 2003 atafutwa. Mchungaji, naomba tung'ang'anie Bwana, vita imeingia Jerusalem. Wewe ndio unaiona vita inaingia Jerusalem. Sasa wakati unakomaa na mpira pasipo maombi. Sasa hivi unaona vita inaingia Jerusalem. Unajua nilikuwa nachunguza sana mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, Nuhu akiwa ndani ya safina. Ndipo nikaelewa kitu fulani. Alikaa ndani ya safina kwa siku zilizopungua 90. Maana ukisoma kitabu cha Samuel, amini cha Mwanzo sura ya 8 aya ya kwanza na ya pili na mpaka ya 3 hapo. Anasema ya kwamba alikaa ndani ya safina kwa siku 140, si ndio? 150, asante, 150. 150 mvua ilinyesha muda gani ndani ya akiwa ndani ya safina? Siku ngapi? 40. Kwa lugha rahisi jumla ya siku ngapi? 100 na ngapi? 190. Ukisoma Biblia inasema ya kwamba Nuhu akawa ndani ya safina kwa siku 190. Yuko ndani ya safina, maisha yanaendelea. Ila kuna kitu ambacho nilishangaa sana hapa, mama yangu naye nisikia. Kuna kitu ambacho nilishangaa sana hapa wakati wa Nuhu kusoma baada ya sasa leo nabii nakwambia ya kwamba muda ulipofika, si alituma kajiwa ano biko pale, alituma ile nani kale kunguru kale. Biblia inasema ya kwamba alipotuma kunguru, kunguru akaishia zake. Ndio kunguru kainuka zake. Yaani harudishi ripoti. Wapendwa, unajua kuna wakati mwingine katika ulimwengu tunafanya kazi wengine ni kama makunguru fulani hivi. Yaani tukipewa ni idara, yaani idara ipo ipo tu. Haileti ripoti. Yaani kwa mwaka yupo tu. Na ni kiongozi wa idara ya kina mama, anakwenda semina, anarudi yake, jamani, jamani, semina ilikuwa nzuri, aliyekosa jamani, umekosa kitu cha muhimu. Ndiyo semina ilikuwa nzuri, mabadiliko ya hiyo semina ndani ya kanisa yako wapi? Wao wapo tu. Wana wananukanzo. Vitu vinavyoeleweka kabisa. Maguno kwenye Koa. Alipacheni. Sasa tunakomana hii ya wapi? Bunda, Bunda tang'aniwa hapo. Tunataka organization ya vijana ndani ya kanisa. Tusikie vijana wangapi ambao mwaka huu umekuwa kiongozi wa vijana, mwaka huu umewasimamia wamekuwa wajasiriamali, umekuwa kiongozi wa vijana mwaka huu umewasimamia vijana wanaweza kutengeneza sabuni, au vijana umewasaidia wameweza kunyoa nywele, au huku ni migomba, watu wanalima migomba, watu wanapambana na kazi. Hao vijana ambao unawasimamia, tuone akukwambia kwamba mwaka huu na migomba yangu mitano.
Amina.
Kila kambi kadi, mimi ile kadi mtu akija, kuna hii na tabia yangu hiyo siigi. Yaani kita na mzumu kwanza. Naomba unichangie mchango wa Bakoa. Nampiga jicho. Wale jamaa lina nguvu kabisa hivi. Kizuri. Pale ni mrefu vizuri kabisa na nyama nzuri. Ana pesa ya kwenda na nini? Kwenda kwa Koa. Naweza nikamwambia bwana, nifulie nguo zangu kwanza. Kazi ya bure vipi wewe? Jamani, Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Nuhu akatuma njiwa. Njiwa akaenda, njiwa alipoenda, mwamba akarudi na kijani. Kijani hizi, kakanona kwa kijani fulani. Kamuonyesha Nuhu alipoangalia akasema, wow. Mambo huko nje yanaweza kukaa sawa sawa. Biblia inasema ya kwamba muda ukafika tena akamtuma njiwa. Sasa ile njiwa kuondoka sio kwamba alikuwa na nia mbaya, ni kwamba tayari makazi yalipatikana. Lakini ukisoma Nuhu alipotuma njiwa, alipoenda mara, Biblia inasema ya kwamba hakurudi hiyo njiwa sawa, lakini kwa kweli ulikuwa ndio muda wa Nuhu. Alipozuru kwenye dirisha akaona hali ya hewa imekaa sawa. Ila nilipenda hii inayokwenda kuizungumza. Ukisoma Roho ya Unabii kitabu cha hiyo Wazee na Manabii sura ya 8, anasema ya kwamba Nuhu alielewa kabisa kwamba tayari kumekauka, tayari mambo yameeleweka na tayari safina imetua. Ila ndani ya moyo wa Nuhu, rafiki yangu, Nuhu akasema, yuko malaika aliyefungua mlango. Huyo malaika aliyefungua mlango, this time sitoki mpaka aliyeniingiza anipatie ruhusa. Jamani, anipatie ruhusa. Alafu hiyo ruhusa sio nyingine ya kutoka. Jamani, Bwana apewe sifa. Yaani Mungu mtumishi wa Mungu anasema ni kweli aliniingiza. Nikiangalia kwa akili zangu, kwa hekima zangu, hali ya hewa imekaa vizuri. Nikiangalia kwa ujuzi wangu, kwa kweli mama, sitafungua huo mlango mpaka malaika. Yaani kwa lugha rahisi, Nuhu anachokitaka huu muda ni kibali cha Bwana. Jamani, Bwana apewe sifa. Mpenzi wa Bwana, nataka niwaambie tu jioni, mchana wa leo, usifanye jambo lolote bila kuomba kibali cha Bwana. Naongea na wanafunzi mlioko hapa. Kuna wengine mnasomaga kozi kwa mkumbo, umesikia jamaa amesoma tourism management. Oh, wewe unataka management, ina management nini wewe? Tourism management. Amekuja amependeza pendeza, amepita na afro hiyo. Tourism management hii jamaa, tourism management. Mtu amekuja tu anakuambia nasoma namna ya kutunza nyuki. Forest, wewe hauelewi forest zikoje na umeishi sehemu ambapo hata misitu hakuna. Nini ni forest jamani? Usione mtu amekuja mtaani kwetu, hata kama rafiki yako amevaa ile joho la kidaktari lile, amevaa yale lile leupe lile koti, amevaa koti nyeupe, anakuambia bwana, mimi nafanya kazi hapo Mumo Hospital. Daktari mzuri, na mimi sijui na daktari, lakini na heshima. Na kuna wakati mimi nashangaa sijui madaktari wengine, sio kuna madaktari wengine waliambiwa tu kwamba nenda ukasome, nenda ukafanye. Maana kuna madaktari wengine hawaelewi. Mimi sijaelewa sana ya kwamba kuna tiba inayoitwa makofi kwenye matibabu au vipi? Maana kuna daktari haishi yani oral counseling. Haishi oral counseling, haishi ile counseling ya mdomo, lazima akunyuke kofi. Sasa can you imagine? Mgonjwa amekuja kukuona. Pressure hiyo BP, blood pressure imepanda 150, imeshuka 200. Unataka kujieleza, hujamaliza, daktari amekunyuka kofi. Kuna maisha tena hapo? Maana yake moja, omba kibali. Hapa ndipo chagua hapo. Hapa ndipo chagua. Inaongea Kioni, ndani ya karibu nafasi kioni, yaani kila mmoja anapaswa kushika kijiti. Lakini rafiki zangu, sio wote wanaweza kuwa wazee wa kanisa. Yaani kuna wengine ni mambo yaani lazima asimamiwe. Maana ukimkuta mzee wa kanisa akiingia tu anaanza kumpiga mchungaji. Mzee wa kanisa gani tena? Kumpiga mchungaji makundi ndani ya kanisa hapa. Nimeona rafiki zangu wa Kenya, jamani, wa Kenya na wa Tanzania hawa, haya tunaanza kuona ndani ya kanisa. Kuna watu walipokuwa wazee wa kanisa ndio vikagoma kwaya zika, yaani mara shaka jamani, huyu mtu yeye amekuja kuua au kushika kwaya ikagoma, maendeleo ya kanisa yakagoma, kwaya zikaanza kuleta shida. Mara mzee yuko straightforward kama yule malaika aliyesimama mbele ya Yesu akamwambia mimi ni amiri jeshi wa Bwana wa kupigana. Yaani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko. Wewe sikia, hata kama kwaya umeingia ndani ya kwaya nywele hazieleweki, iko nyingine juu chini. Hatuendani haraka hivyo. Kuna semina. Wameingia uzee wa kanisa, wenzako wameanza kutengeneza tiles. Ndio robo ya kanisa. Alipoingia kichwa oh sorry, sicho alichofikiria. Sote kuna wengine kusimamiwa. Lakini ndugu zangu wapendwa, bwana ongea na vijana wa kike mlioko hapa. Ni ukweli na hamu ya kuolewa. Miaka imeenda, miezi imesogea, tangu umeanza kumwambia Bwana, Bwana nahitaji mchumba. Umeomba sana na kila neno umesema mbele za Bwana, Bwana naomba kwa matera Mungu vigezo Baba, ninaomba awe mrefu, awe na six pack, awe mweusi, si weupe na wafupi. Jamani, kuna kanisa la Mungu. Ni ukweli rafiki zangu, nataka mchumba, sikatai, yaani hiyo ni wazo jema kabisa kutaka mchumba, lakini haimaanishi kwa sababu unataka mchumba kijana unayemuona mbele yako unasema oh, asante Yesu. We tuchanganye na visuti na vitai we. Na kuna wale ambao nilikwambia kwamba yaani niko more than smart, anakunukia kakitambaa katai kanawekwa hapa kingine, amepiga liafro kama nani. Wewe kimzungu sema Yehova, nipate wapi mtu kama huyu? Wewe kuna wengine ni handsome men. Wewe jamani, semeni handsome men. Kuna wengine ni handsome men kwa muonekano. Hata hiyo, hata msoma habari za Sauli, Sauli alikuwa ni handsome. Muulizeni vizuri. Kule kule hakuna aliyekuwa mrembo kama Sauli. Sio jamaa alikuwa amepanda juu. Lilikuwa ni handsome. Mwingine ni handsome kwa uso tu. Ni mrefu tu kwa kimo. Na usichanganye na sauti ya upole. Jamani, Bwana asifiwe. Hamna Recho huko, Recho ni dada yangu. Recho mzima, Bwana asifiwe. Wow. Unakumbuka aliyekuwa anatembea na Yesu? Mwisho wa siku akamnyuka busu mwa. Yaani nikifanya tu mwa, anatenda wema. Kuna wengine wana hizo hali zote, kuwa handsome, kuwa ndefu, weusi hao, tunataka kuwapeleka wapi jamani? Hao wote wana, lakini moyo wake eliamini akasoma kwenye chuo chake. Lakini yaani tabia zake ni hatari kuliko waya wa shoti ya umeme. Naongea na vijana wa kiume mlioko hapa, kuna wengine mnatushangaza sana wengine. Binti. Ni macho gani? Asiwe yaani mpaka wasema Yesu. Asiwe mweupe sana. Mrefu middle, hiyo middle ni nini? Yaani hayo katikati hapo. Kuna vitu vingine hapo sijui unavipelekaga wapi? Umbo namba 8 hivi, namba 9 iko wapi? Kuna wapenzi wa Bwana wanaosoma historia, hakuna mtu aliyekuwa bisikali. Hiyo lugha ya kisasa jamani, msinichukulie shida. Hakuna mtu aliyekuwa mrembo kama Delila. Chunguza vizuri. Maana sasa ninaambiwa huyu mama ni kahaba, anasema hapa hapa mimi nimekufa nimeoza. Anaweza kuwa hiyo siku, lakini rafiki zangu, yani moyo wake na tabia zake, Delila akasoma kwenye chuo chake. Maana huyo sio kukutoboa tu macho. Aheri Samson alitobolewa macho, alafu baadaye akatubu akaenda mbinguni. Wewe unaweza utobolewe macho na mbingu uisikie. Maana yangu ni moja, kabla hujafanya hayo maamuzi, muombe Mungu sana. Ramani kitabu kile cha The Adventist Home, nyumba ya Kiadventista, I mean ile letter to young love, barua kwa vijana hao wadogo kwa lugha rahisi. Ukisoma ile tunasema ya kwamba kuchagua partner, yani wewe nilipata sijui Asante, asante sana. Asante kwa neno. Wow, huyu ndo mwenyewe. Ameenda Zanzibar hapo kukuletea sijui ni simu gani. Wow. This is man who knows how to care. Who knows how to care? He will care you. Maana yangu ni moja, wapendwa wa Bwana mlioko hapa. Kabla hujafanya jambo lolote, omba kibali cha Bwana. Ninampenda mtu anayeitwa Yesu Kristo. Kabla hajachagua wanafunzi wale 12, mwanamume alipanda mlimani, akaomba, akamsihi Bwana, akafunga na kuomba, Bwana, ninakwenda kwa ile kazi uliyoniitia baba yangu, nipatie kibali. Lakini sivyo tu, ukisoma habari za kina mtu anaitwa Baraka. Baraka muda ulipofika anataka kwenda kupigana Sisera, akaomba kibali cha Bwana, akamwambia yule mama, akamwambia mama, nitakwenda pamoja. Lakini kwambia sivyo tu, wakati kusoma habari za taifa la Israeli, wakati wana nabii kipindi cha Elisha, wakiwa wanataka kupanua eneo la chuo, wakiwa wanataka kwenda kukata miti, wakamwambia Bwana wetu, tunakuomba uende pamoja na sisi. Na nabii akasema, kama vile Bwana aishivyo, nitakwenda pamoja na rafiki zangu. Wapenzi wa Bwana, ombeni vibali vya Bwana. Haleluya. Lakini si tu kusoma habari za mtu anaitwa Mungu. Muda unafika, Mungu, malaika wa Bwana anatumwa kutoka mbinguni, anashuka, na anaposhuka anakuja kufungua mlango. Ukisoma roho, narudi kwenye roho ya nabii tena. Ukisoma hiyo sehemu anasema ya kwamba wakati mlango umefunguliwa na Mungu akamwambia Nuhu ni muda wa kutoka. Biblia inasema ya roho ya nabii inasema ya kwamba walipoanza kutoka, Nuhu na familia yake wakawa pembeni, yaani wamekumbatiana wale watoto wale wote 7 6 7 6 8 wamekumbatiana. Wanasema wakaanza kutoka wanyama mdogo mdogo, wakaanza kutoka wanyama mdogo, wanatoka mdogo mdogo, wanawaangalia, wanawaaga, makazi mapya yanaendelea, wanawaangalia, wanawaaga, makazi mapya yanaendelea. Anasikia siku Roho nabii anasema ya kwamba muda ulipofika wale wanyama wakali na hatari kwa wanadamu walipoanza kutoka, Roho nabii anasema ya kwamba Nuhu akaanza kutetemeka, familia yake ikaanza kuogopa, kusema kuisha hawa jamaa hapa hatuna maisha tena, hapa tumeliwa. Simba yule anatoka, simba yule anashuka pale, angalia chui naye anashuka pale, basi hapo Jafet kuishi. Biblia inasema kwamba Mungu akajitokeza, Roho anasema kwamba Mungu akajitokeza akawatia moyo kwamba msijali, niko pamoja na ninyi bado. Lakini maana yangu ni moja, ukisoma tunagundua ya kwamba hawa wanyama wote wakali kipindi kile walikuwa wote ndani ya safina, wanaishi pamoja sawa, walikuwa wamewekwa partition, lakini bado alikuwa akiwatembelea, alikuwa akiendelea kuangalia usalama wao, alikuwa akiwa kuangalia wale, alikuwa akiwakagua, maana yuko hapo, ndiye Mungu wa safina kipindi hicho, ndiye Mungu mmiliki wa vyote kipindi hicho, maana mamlaka ya Mungu ilikuwa juu yake. Walikuwa wakiishi kwa amani, kwa furaha, hakuna hatari, hakuna shida iliyotokea kwa kipindi cha siku 190. Ila muda wanapotoka, Mungu anaposema sasa tokeni, hofu ikaanza. Ila hawa wakali hao, hawa wagumu hao waliishi nao ndani kwa neema. Ile ilikuwa ni kwa neema na utukufu wa Bwana, wakaishi wote, maisha yakaendelea. Baadaye wakiwa wanasema tunakuishi. Sikia rafiki zangu wapenzi wa Bwana, mnaonisikia jioni, maana hapa ndipo nakwenda kumaliza somo mchana wa leo. Kuna wanadamu kwenye huu ulimwengu kuishi nao inahitaji neema ya Bwana. Kuna wanadamu kuishi nao inahitaji neema ya Bwana. Sio rahisi kuishi na mtu ambaye hajasema kwamba tu wa kiroho, yaani sawa, ni mwanadamu pia. Sio rahisi kuishi na mtu ambaye kila siku yeye anakupiga vita, kila siku yeye ni maneno, kila siku anakupiga. Yaani hataki upande popote, hataki ushike pesa, hataki ufanikiwe. Yaani akisikia pia kwamba Jessica Chedieli anachumbiwa, mdomo huo, mguu huo, yule binti humjui wewe. Usije ukaambia mtu yule, mimi namuelewa ni binti naye sali naye. Yule angalia tu wengine, yule achana naye. Kama na nakutishia kama unataka machozi mbele yule binti. Yaani kuna watu wanaposikia pia kwamba mtu fulani anataka kuajiriwa kwenye kampuni fulani au duka fulani, yaani lazima achombeze hapo aseme yule Mzee MBONEA MSHOTE, jamani mimi. Mzee MBONEA MSHOTE haya anisumbua. Anataka kimapenzi. Ni mshiriki mwenzangu. Tunafanya kazi idara moja, anataka kimapenzi. Alafu kesho na kesho kutwa unakutana, Mbonea, Bwana asifiwe. Maranatha, unaenda mbinguni. Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi kuelewa, sio rahisi kuishi na mtu ambaye ile hasara uliyoingia siku moja, ile shida uliyoingia siku moja, unaelewa kabisa na umeambiwa kwamba aliyekuchomea hii aliyekuchomea ni Frida Manase. Sio rahisi. Alafu kesho amepiga kitambaa chake, amepiga nguo zake nzuri. Bwana asifiwe Frida. Yesu anakupenda. Sio rahisi. Inahitaji neema. Unanielewa nini? Sio rahisi kuishi na mtu ambaye aliyekuumiza kwenye mahusiano. Sio rahisi. Sio rahisi kuishi naye. Sio rahisi. Mtu ambaye alikwambia niko peke yako, mimi ni wewe na mimi, ni wewe na mimi, mimi na wewe. Yaani mpaka kieleweke. Na ukaweka tumaini lako kwake. Kwambia nitakuoa. Na ukana kiingereza one day I will marry you. Kiingereza chema kimeeleweka sana, one day I will marry you, unasema okay right. Baada ya siku mbili unasikia huyo mtu naye unayesikia hivyo, huyo mtu anatokea Moshi, huko Moshi ameacha mchumba, na sio mchumba tu, mke na mtoto. Kesho na kesho kutwa ndani ya kanisa Esther Maranatha. Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi kushirikiana na mtu anayekuita mchawi alafu umesikia habari zake kwamba anakuambia kila siku mchawi. Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi kuishi na mama mkwe ambaye ndiye aliyechangia ndoa yako ikavunjika, ndoa yako ikasambaratika. Sio rahisi. Inahitaji neema ya Bwana. Mnayeniona hapa, aliyekuwa jirani yangu, niliyekula naye, na hata muda ukafika akawa mzee. Alipokuwa mzee, kuna wakati nilikuwa naenda kuchota maji, nampelekea maji kwake. Kuna wakati nilikuwa naenda kumchukulia chakula dukani, sokoni, na kwenda namletea chakula nyumbani. Lakini wakati nilipoanza kusoma masomo ya kichungaji, akatoka nyumbani kwake mguu kwa mguu kwa jirani mwingine, akamwambia huyu mtoto kijana MBONEA MSHOTE hatafanikiwa kusoma uchungaji. Naulizwa why? Kwa nini? Sema hatafanikiwa, atarudi muda si mrefu nyumbani. Na by then nikiwa chuoni kule semester ya kwanza, mambo yalikuwa magumu. Yaani kwanza nilifika nikiwa na kilo 62, ghafla 55. Mambo ni magumu. Nataka kuacha chuo sasa. Ada ninayo, ada nilikuwa nayo nusu. Baba yangu anasema siwezi kukulipia ada. Sitaki wachungaji nyumbani kwangu. Ile kwa mzee, sema siwezi kukulipia ada. Ndugu zangu walikuwa, ndugu zangu madaktari, walimu, ndugu zangu mafamasia, wanataka kusema not. Bwana kama mzee amegoma kukulipia na sisi kukulipia. Jamani imekuwaje? Rafiki yangu karibu. Tunaishi maisha. Alafu huyo mtu nitatoka likizo, ninapewa habari zake, nafika nyumbani, namwambia bibi, Bwana asifiwe, nimekuja kukuombea, alafu namwekea mikono. Sio rahisi, inahitaji neema ya Bwana, sio rahisi. Kuna watu wengine kuishi nao inahitaji neema ya Bwana. Akasema kwa Bwana, tunaenda Sayuni, hayo ndio maskani yetu, tunaenda Sayuni, mji mzuri. Ni ukweli tuko kwenye dunia hii, dunia ambayo kuna watu wanaumiza sana, dunia ambayo kuna watu wanatuonea sana, dunia ambayo kuna watu wanaotutesa sana. Sikia, usiishi na kitu kwenye moyo wako. Omba neema ya Bwana iliyokuwa ndani ya safina. Wakaishi na wanyama hatari, wakaishi na wanyama wasio na huruma, wakaishi nao. Neema ya Bwana iliyokuwa katikati yao